Ni wa kwako. Shughuli ile niliyokuambia ishakaribia, nimekuletea sare uje kuiona. Shoga yangu, sare ndo kama hii, unaiona? Hebu iangalie.
Dada. Leo ndio umejua kuchagua.
Tena sina shombo.
Kijora pambe.
Ai, tena.
Jamani, yaani na uzuri huu wa hiki kijora. Kama unavyonijua mwenzako, siwezi nikavaa kijora kikiwa hivi. Lazima nifanye yale mambo yetu, mambo yetu.
Marekebisho.
Shida sasa. Fundi namtolea wapi?
Kuna fundi huyu anaitwa Fundi Mwanyiro. Unaona hivi vijora vyangu? Vyote ana design yeye.
Fundi Mwanyiro.
We nawe kama upo dunia hii, fundi anajulikana, fundi pambe. Fundi Mwanyiro, nyumba ya kwanza ya pili yake tu hapo. Ndio hivyo, yani Mwanyiro Mwanyiro. Yaani sijui nikwambiaje jamani.
Haya dada, imeisha hiyo.
Ehe, niambie.
Kwa hiyo bei zetu ni zile zile au zimebadilika?
Bei ndio zile zile. Chenye mtandio 12,000, kitupu 8,000. Kama unavyonijua tu yani.
Aya, mimi na tutaonana baadaye. Tunajua sasa hivi na mambo hayajakaa. Kwa tutaonana baadaye.
Tena usikose na mfuko huo uwe.
Na mfuko.
Ndio hivyo shoga yangu.
Aya.
Ah, dada yake huyo.
Shikamoo kaka.
Marhaba, niambie mdogo wangu.
Poa.
Haya, mbona saa hizi tena kulikoni huko?
Mmerudishwa hela mtihani.
Umerudishwa hela ya mtihani. Ah, nao wamezidi bana. Viji mitihani vya umo kwa umo, ndio tumalizie pesa zetu. Juzi nimetoa hela mtihani, sijui tarehe juma ngapi ile pesa ya mtihani. Tena leo na mtihani tena. Ya Rabbi, na kuchanganya na mitihani ya Mungu ndo kabisa pesa zesha. Sasa nisikize nikwambie. Hawa kwa leo wamekukosa. Waache wafanye ndugu yangu. Au sinune sasa. Wakasirishwa na yapi mama? Eh? Chuma hii hapa ipo. Wala asikusumbue. Sema achana na mambo hayo, nisikutie huzuni ndugu yangu, sawa eh? Kesho utawapelekea pesa yao.
Lakini kaka kila siku ananiambia kesho, kila siku kesho.
Siwaona hali zenyewe kama hizi mdogo wangu, eh? Mambo yenyewe ndo kama haya, ndipo sare hazishoneki, ndipo wala vitambaa vikatiki. Mambo yamekuwa magumu mama. Oh, usitie shaka ndugu yangu. Kesho utapeleka, Mungu akipenda inshallah. Sema inshallah.
Sawa, mimi nakuelewa.
Usinune sasa, eh? Hebu tabasamu kidogo bwana. Mimi ukitabasamu wewe na mimi huku mashine naona nafanya kazi vizuri. Mambo si hayo sasa. Ah, wewe kesho utapeleka ndugu yangu. Cha msingi cha muhimu kaandae mchuzi mdogo wangu. Mchuzi ni kwa mchuzi unaonyesha mchuzi kweli. Ule kama nikifanya hivi kama uji uliolala. Alafu baadaye mimi nakuja na mchele pale tupige kijimpunga fulani. Leo sisi wengine tutakuwa sina za mitume, Waarabu tunakula wali tu. Ugali kwetu bida hapo.
Sawa kaka.
Basi sawa mama, kafanya hivyo.
Haya kaka, baadaye.
Ah, ila usiwe mnyonge mama. Katulie mdogo wangu. Mimi ngwani niwakimbizia. Mimi nishawaambia basi shoni vya haraka wala sipindi mkanga, sishoni madera, lakini wanalazimisha. Ili mradi tu nione masichoni. Alafu nikifanya naambiwa nimefanya. Sasa nitafanya ili waseme kama nimefanya. Sawa mama. Ah, shachoka mimi. Mitihani umo kwa umo hiyo. Kama tumeshikamanza. Oh, na mtu.
Habari?
Salama, kwema.
Kwema. Nimeleta nguo yangu.
Nguo yako hii eh? Haya, hii yafanywaje mama?
Ah, hiyo nguo yangu utanirekebishia. Nitaka nirekebishie mabega ya humu. Na nikira mpasu kidogo.
Wacha.
Unajua tena.
Hey. Ai, siniangushe mimi shoga yangu. Saiba wangu. Unajua mimi bwana vitu kama hivi mpaso muhimu. Sasa itabidi tuchukue vipimo hapo kidogo vya bega au mkono mnasema. Unajua mimi katika Ehe, hapa. Vijikono fulani vifupi hivi.
Hiyo hadi hapa hivi kama hivyo yani.
Okay. Hapa sawa, watu wake kumbukumbu kwanza. Unajua kumbukumbu muhimu. Wanaita bega. Watu bega unalo bwana. Sasa itabidi nichukue upana kidogo. Huu unaitwa upana. Upana mama unao. Kwanza nikusifu.
No! No!
Ai, upana mama. Upana bwana unao. Namna hiyo. Hongera, hongera sana. Upana nimeupata mama. Hapo fresh.
Kwani shilingi ngapi nilipe?
Kuhusu ili kufanyia kazi ile. Yaani kwa mtu kama wewe, huduma yoyote unayohitaji, hautakiwi kukata tozo wala mapato mama. Yaani uko free mama, jisikie huru. Kama aliyekuumba hajataka mshahara kutoka kwako wala chochote. Mimi nani sasa nitake mshahara eh? Au nitake kitu chochote kutokea kwenye kazi kama hivi mama? Aha. Wewe fanya mambo yako tu hapo, utie namba ya simu hapa na ili kazi ipate kwa wakati. Unajua ushirikiano wako wewe ndio ushirikiano wa kazi kwenda haraka bwana. Mimi na wateja wangu huwa hatuna tabu. Hatuna mbambamba sisi. Hatuna shida.
Hii hapa.
Hii si kwa baba hii.
Amna namba yangu.
Basi poa, shukrani.
Haya sawa.
Haya mama, karibu bwana. Na mwendo unao mama. Mwendo tu. Hey. Mwendo unao mama. Karibu sana bwana. Umesimama. Na mimi nikimkosolea nampata nani tena kwa mfano? Na namba ndio kama hii. Haya. Hii kazi bwana itaishia hapa hapa. Tufanye kazi za malipo. Kazi za maana bwana. Mtoto mzuri atakuwa afuate dera lake huko. Wa alaikum salam baba. Wa alaikum salam. Salamu alaikum kaka. Ila dera mfano ila mkeo alolileta. Jamani, naona kweli. Haya. Kama lillahi bwana. Mimi nishaamua kujilipua, nimejilipua kwa yoyote. Awe mke wa shehe wala askofu. Si wazi. Wanakuja wenyewe hapo kwa fundi Mwanyiro. Sina baya mimi.
Habari za saizi mama?
Hivi mke wangu, hizi tabia za ajabu ajabu umezianza lini wewe?
Mume wangu, kwanza nimefika na kusalimia umekaa kimya. Sasa hivi unaniambia tena nina habari za ajabu ajabu. Habari gani tena jamani?
Hivi kuna usichofahamu kuhusu Fundi Mwanyiro? Fundi Mwanyiro hapa mtaani anasifika kwa tabia chafu mke wangu. Fundi Mwanyiro anajulikana kabisa kwamba yeye ni mtu wa kuvunja ndoa za watu, ni mtu wa kutembea na wake za watu. Fundi Mwanyiro hakuwahi kusimama na mwanamke alafu akamwacha salama. Kwa nini unataka kunivunjia heshima mke wangu?
Mume wangu, jinsi ninavyokupenda na jinsi ninavyokuheshimu, siwezi nikafanya ujinga kama huo unaoniambia hapa sasa hivi. Eh? Mume wangu, hata kama uniheshimu, jaribu kuniheshimu hata mara moja tu, ila sio kuniambia vitu kama hivyo.
Mke wangu, mimi nakwambia yote kwa sababu nakupenda pia. Tabia za Fundi Mwanyiro zinatambulika hapa mtaani. Hajawahi kusimama na mwanamke afa akamwacha kirahisi rahisi tu.
Kwa mume wangu umeamua leo nitukane. Tena unitukane tukiwa nje, si ndio?
Kwa hiyo mimi nakutukana? Nakwambia maneno ya maana hapa. Na kueleza ukweli kabisa hapa ambao utakufunza wewe. Alafu mimi nakutukana? Wewe unataka nikuheshimu vipi mke wangu? Siku hizi naona unanipanda kichwani, unakosea adabu eh? Alafu mimi naongea na wewe unaingia ndani eh? Siku hizi umekuwa jeuri wewe. Wewe mwanamke siku hizi umekuwa jeuri nakuuliza.
Mwanamke, kusema la kweli nimekuharibia muda wako kwa sababu ya kitu kimoja tu ambacho kitu hicho kilinijia toka siku hiyo ulipokuja kule ofisini kwangu. Yaani siku ya kwanza nilipokuona pale kwenye ofisi nikasema alhamdulillah. Siku zote mgaagaa na upwa hali walimkavu.
Kasema leo mchuzi wangu mimi ndio huu. Kusema la kweli, kutoka ndani ya moyo wangu nimetokea kukupenda sana sana sana. Nahitaji uwe mpenzi wangu kama hutojali.
Yaani umeniita hapa kunielezea upumbavu wako unaonielezea hapa? Hivi hapo ulipo wewe, una hadhi ya kuwa na mtu kama mimi? Huna mbele huna nyuma, upo upo tu na kaptura yako kama unaruka moto. Unafikiri mimi naweza nikatembea na mtu wewe kama askari wa zamani? Eh?
Inategemea.
Nisikilize kwa makini. Nampenda mume wangu sana tu na siwezi nikamchiti. Na kuheshimu. Naomba uniheshimu.
Amani. Naomba nisikize kitu kimoja. Waswahili wanasema kwamba demokrasia ikishindikana basi mabavu hutumika. Kusema la kweli, wewe ni mwanamke mmoja mrembo sana. Mungu amekujalia uzuri, amekujalia umbo ambalo limepambwa kwa kila sehemu. Lakini kweli hakuna vitu kama hivi, mbona haipendezi wala haivutii?
No! No! No!
Kwa jinsi ulivyo, naweza nikawaza mtu ambaye uko naye anajiamini vipi kuruhusu mwanamke mzuri kama yeye kutembea katika hadhira hivi? Ikiwa umependeza katika namna hii, eti mamake. Yaani natamani siku yangu ya leo ni faraja sana mbele zangu mimi na wewe, kwa jinsi nitakavyofurahia nikiwa na wewe. Si upo tayari mama? Upo tayari? Sima uko tayari, kazi yangu imeisha. Basi sawa mamake, mambo tunaelekea hivi. Ah. Kuna wakati unajua nitamani kitambo swala kwamba liwe official, lakini nikaona kwamba kukosa. Mimi nakupenda sana zaidi ya sana.